Mstari wa 9, Wakorinto wa kwanza 14:9 inasema, hali kadhalika na nyinyi kama ulimi wenu kumrazi hausemi kitu chenye kueleweka, nani ataweza kufahamu mnayoyasema? Nani ikiwa mnaongea mambo ambayo watu hawajui, watajua ni nini ambacho mnaongea? Maneno yenu yatapotea hewani. Na mstari wake wa 10 namalizia kusema, lakini ikiwa kumrazi, mstari wa 10, zipo lugha mbalimbali ulimwenguni na hakuna hata mojawapo isiyo ya maana. Ndio maana nawaambia ni lugha za duniani hizo zinazoongelewa hapa, hakuna hata moja ambayo sio ya maana. Kwa hiyo lugha ambazo zinaongelewa hapa ni lugha za duniani na hakuna hata moja ambayo haina ya maana, yani zote ni za maana. Mstari wa 11, lakini ikiwa mimi sifahamu maana ya lugha asemayo mtu fulani, mimi ni mgeni kwake mtu huyo, naye pia ni mgeni kwangu. Ni kweli. Kwa hiyo hata lugha anayoongea ikiwa mimi sijui, ni lugha ambayo ni mgeni kwangu, yeye mtu ni mgeni kwangu na mimi ni mgeni kwake. Lugha anayoongea ni mgeni kwangu na pia ni mgeni kwake. Na mstari wa 13 inasema, kwa hiyo mwenye kunena lugha ngeni na aombe apate uwezo wa kuzifafanua. Uwezo wa kuzifafanua ni kwa sababu kama jinsi nilivyosema, unaongea unaongea, lakini watu hawajui unatafsiri sasa ni nini unachomaanisha. Ndio maana yake ndugu zangu. Mstari wa 22, kumrazi kwanza tunaenda kwenye mstari wa 18 hadi 20. Wakorinto wa kwanza sura yake ya 14, 18 hadi 19. Namshukuru Mungu, anayesema hapa ni Paulo. Namshukuru Mungu kwamba mimi nasema kwa lugha ngeni kuliko nyinyi nyote. Mstari wa 19. Lakini katika mikutano ya waumini napendelea zaidi kusema maneno matano yenye kueleweka ili niwafundishe wengine kuliko kusema maneno elfu ya lugha ngeni. Ni lugha tu za hapa. Mstari wa 22. Hivyo basi kipaji cha kusema lugha ngeni ni ishara, si kwa ajili ya watu wenye imani, bali kwa ajili ya wale wasioamini. Lakini kipaji cha kutangaza ujumbe wa Mungu ni kwa ajili ya wale wanaoamini na si kwa ajili ya wasioamini. Maana yake ni kitu gani? Maana yake ni kupenda kuonyesha kwamba yani wakati wanapoongea lugha ngeni katika taifa ambalo haliongei lugha hiyo, hey, yani ni adhabu kwa hao watu. Yani unaongea ili wapate kujua ni nini kinachotokea baadaye. Wanasikia, wanasema wow, wanaogopa. Na mstari wa 39 inasema, hivyo basi ndugu zangu, mnapaswa kuwa na hamu ya kutangaza ujumbe wa Mungu, lakini msikatazi mtu kusema kwa lugha ngeni. Ukisema yes, imani, unakuja kutukataza kwamba tusiongee lugha. No, eleweni vizuri. Anasema msikataze watu kuongea lugha ngeni. Yaani ikiwa ndugu yangu naongea lugha ya Kiingereza ni vizuri, lugha ya Kifaransa ni vizuri, lugha zingine Kiswahili, ni vizuri. Ni vizuri. Usimkataze mtu mwingine ambaye anaongea lugha ngeni. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitendo ambacho kiliwahi kutokea. Kuna mtu ambaye ndani ya Biblia aliwahi kuwakataza wengine, hata kuwapiga makofi kwa sababu watoto wanaongea lugha ambayo ni ngeni. Ndio maana akasema sio vizuri kuwakataza. Ndio maana anasema hivi. Tunakiona katika kitabu cha Nehemia, Nehemia sura yake ya 13 mstari wa 23 hadi 25. Nehemia 13 23 hadi 25. Tena wakati huo niliona Wayahudi waliooa wanawake kutoka Ashdodi, Amoni na Moabu. 24. Na nusu ya watoto wao walizungumza Kiashdodi au lugha nyingine na hawakuweza kuzungumza lugha ya Yuda. Mstari wa 25. Niliwakemea na kuwaapiza, hata nikawapiga baadhi yao na kuwavuta nywele zao. Niliwalazimisha kuapa kwa jina la Mungu nikisema, binti zenu msiwahoze kwa vijana hawa wao, wala binti zao wasiolewe na vijana wenu au na nyinyi wenyewe. Kwa hiyo ni kupenda kuonyesha kwamba kuna mtu ambaye aliwahi kufanya hivi, kuwakataza watoto wasiongee lugha ngeni, akawapiga, alikasirika kabisa, alipata hasira. Lakini haijamaanisha kwamba kuongea lugha ngeni kwamba ni kosa. Hapo tunamaliza kuhusiana na kuongea kwa lugha. Nafikiri tuko pamoja ndugu zangu. Mmeshatoka kweli? Sasa tusimamishe. Bon, sasa tunaonyesha Biblia jinsi inavyothibitisha utumwa wa mtu mweusi. Ndani ya Biblia inathibitisha utumwa wa mtu mweusi, utumwa wetu sisi, kwa sababu weusi walipitia katika utumwa, mnajua hili. Biblia pia inathibitisha hivyo kwamba kweli kweli Ni sisi. Kitabu cha Maombolezo sura ya 5 mstari wa kwanza. Maombolezo sura ya 5 mstari wa kwanza inasema, ukumbuke ee Mwenyezi Mungu mambo yaliyotupata, utuangalie uone jinsi tulivyoaibishwa. Katika dunia hii ndugu zangu, ni taifa gani ambalo limeaibishwa katika dunia hii? Ni sisi watu weusi. Kwa hiyo ni watu weusi wanaoomboleza hapa. Maombolezo ni maombolezo ya Yeremia. Ni Yeremia anayeomboleza hapa, kwa sababu Yeremia alikuwa mtu mweusi pia. Tutaenda kuwaonyesha hapa hapa ndani ya maandiko. Kwa hiyo anaomboleza mambo yaliyowakuta, mambo yaliyotokea. Kitabu cha Maombolezo sura ya 5 mstari sasa wa 3 hadi 4 inasema, tumekuwa yatima bila baba, mama zetu wameachwa kama wajane. Mstari wa 4, maji yetu tunayapata kwa fedha, kuni zetu kwa kuzinunua. Wanakuja barani Afrika, wanaingia katika misitu yetu, wanakata miti, wanapeleka, wanaenda kutengeneza daftari, daftari tena zinaletwa huku kwetu, tunaanza kuzinunua. Kuni zetu sisi, za miti yetu, maji hivyo hivyo. Ni kitu ambacho kinatendeka, inatuhusu sisi, na mtaenda kuelewa. Tunaenda kwenye mstari wa 5 sasa, Maombolezo 5:5. Tunalazimishwa kufanya kazi kama punda, tumechoka lakini haturuhusiwi kupumzika. Hapa wanaanza kuingia sasa, ni wakati wa nani? Wa utumwa sasa, wa mtu mweusi. Kwa sababu utumwa nyote mnajua watu walifungwa macheni, minyororo. Mnajua hapo Ujiji kulikuwa soko ambalo wanauza watu hapo weusi, wanapelekwa katika nchi za Ulaya, Marekani, nyote mnajua hivi. Wanafungwa kabisa minyororo, wanapelekwa. Wanatumika kazi usiku kucha, hakuna hata kujipumzisha. Ndio hichi ambacho Yeremia anasema hapa. Na mstari wake wa 7, Mambo ya Nyakati, Maombolezo kumrazi 5:7, wazee wetu walitenda dhambi na hawapo tena, nasi tunateseka kwa sababu ya makosa yao. Ni kweli, ni wazee wetu ambao walitenda kosa, walipokea dini za ajabu ajabu, miungu ambayo ni miungu ambayo tumeiona hapo. Sasa kwa wakati huu angalia, ingelikuwa kwamba Afrika, kwamba muumba wanayemwabudu kwamba ni wa kweli, nafikiri bara la Afrika ndio lingelikuwa bara la kwanza kuwa na amani bila vita, kwa sababu kila kona kuna dini, kuna kanisa, kuna dhehebu mbalimbali. Na wanasema pale ambapo kuna roho wa Bwana ndipo kuna amani, lakini ni utofauti kwetu. Inakuwa namna gani? Ikiwa tuna dini za kutosha zaidi sana, tumebobea kweli katika hizo dini, lakini machafuko kila kona, mauaji kila siku, yaani mambo ya ajabu, ujambazi, ni vitu ambavyo vinasikilika, vinaonekana kila kona. Na ikiwa huyu ni muumba wa kweli, hayo mambo kweli kweli Afrika tungeyaona ndugu zangu. Maana Afrika kweli kweli tupo katika dini kabisa zote, lakini ni dini ambazo zimeletwa na wazungu, na lengo sio nzuri. Lengo ni kutupoteza kabisa. Hili ndio jambo ambalo, hili ni jambo ambalo mnatakiwa kulielewa ndugu zangu. Sasa kwenye mstari wa 15, Maombolezo 5:15, furaha ya mioyo yetu imetoweka, ngoma zetu zimegeuzwa kuwa ombolezo. Wanaopiga ngoma ni akina nani? Ni sisi watu weusi. Wanaocheza ni akina nani? Ni sisi watu weusi. Sasa tuingie sasa kwenye andiko ambalo inaonyesha kwamba utumwa sasa. Warumi sura ya 13 mstari wa kwanza hadi 2. Kitabu cha Warumi sura ya 13 mstari wa kwanza hadi 2 inasema hivi: kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo umeamriwa na Mungu. Ile andiko linasumbua watu walio wengi kwamba mamlaka yote yanatoka kwa Mungu, kwa hiyo hata hao viongozi wa serikali wanachokisema tunatakiwa kukiamini. Mamlaka gani ambayo yanatoka kwa Mungu? Nyote mnaona hao wanaojiita kwamba ni viongozi wa nchi, mfano wanaohalalisha ndoa za jinsia moja, ndugu zangu, wanaohalalisha ndoa za jinsia moja, lakini wanatuambia kwamba tukubali hao wakuu, tuwaheshimu. Ni namna gani? Hilo hatuwezi tukalifanya, lakini wanafanya hivi, wanaandika hivi ili tutegwe zaidi sana, tusipate kutimiza. Mwangalie, mkumbuke vizuri Shadrach, Meshach na Abednego, mnakumbuka walikataa kusujudu mbele ya sanamu ya Nebukadneza mfalme. Yalikuwa ni mamlaka ya mfalme, ni mkuu, lakini kwa sababu mamlaka yake aliyopenda kuitumia haikuwa kulingana na kweli, walikataa, wakasema sisi hatuwezi kukunja miguu yetu sisi ili kukiabudu hicho kisanamu ambacho umekiweka, ingawa una mamlaka kweli hapa duniani, hilo hatuwezi tukalifanya. So, mamlaka inayotoka, wanasema kwamba mamlaka inatoka kwa Mungu. Mamlaka gani na Mungu gani?
Hili ndio swali ambalo unatakiwa kujiuliza. Nimesema ni kitabu cha Warumi sura yake ya 13 mstari wa kwanza hadi 2. Tuna sasa kwenye Waefeso sasa sura yake ya 6 mstari wa 5 hadi 6. Waefeso 6:5 hadi 6. Enyi watumwa. Enyi watumwa, watihini mabwana zenu hapa duniani kwa hofu na kutetemeka. Huyu ni Mungu gani ambaye anakubali watu wawaweke watu wengine katika utumwa? Haya ni maandiko ambayo wazungu waliweka ndani ya Biblia katika lengo la kuja kutuweka katika utumwa, ikiwa mjui, hii ndio siri hii. Enyi watumwa, wanatuambia ni sisi watu weusi ndio watumwa wao, ndio jinsi wanavyochukua. Unasikia? Kwa hiyo huyu atakuwa ni muumba kweli, anaweza kuruhusu mambo kama huu uchafu uweke katika maandiko kweli kweli. Enyi watumwa, muumba ametupatia uhuru na hiari ya kuchagua kile tunachokipenda. Ikiwa muumba anakupatia hiari na uhuru wa kufanya kile unachokipenda, ina maana kwamba hakuchukulia wewe kama vile ni mtumwa. Sasa namna gani wanakuja kuambia enyi watumwa, watiini mabwana zenu wa hapa duniani, kwa sababu ni wao wana kwa hofu na kutetemeka. Fanyeni hivi kwa unyofu wa moyo, kana kwamba mnamtumikia Kristo. Alafu wanaweka Kristo huko nyuma, kwa sababu sisi ni weusi, tunapenda tunaposikia Kristo tunasema hey, amen, ili kwamba yani anapoongea mkoloni tunakubali kile anachokifanya, tunanyenyekea kwa sababu wanatuchukua sisi ni watumwa. Ni kipindi hicho cha utumwa, ndio maana walileta hii Biblia wakaweka mambo ambao wanajua kwamba hata tuweke haya ili tuwashike vizuri wao weusi. Maana weusi wanapenda muumba, lakini wanampenda bila kutumia mafikra, hawajiulizi, hawajiswali zaidi sana kuhusiana na hilo. Mungu anayekubali kwamba mtu mwingine aweke mwingine katika utumwa, huyo si muumba, hiyo ni shetani yenyewe. Mstari wa 6, fanyeni hivyo si tu wakati wanapowatazama ili mjipendekeze kwao, bali tumikieni kwa moyo kama atakavyo Mungu, kwa sababu ninyi ni watumishi wa Kristo. N'importe quoi. Hii ni kitu gani? Hii ni takataka ambao walikuja kuweka hapa, haina hata maana. Wewe unayejiita kwamba ni muumba, ukubali watu wengine wawaweke wengine katika utumwa. Hii ni kitu gani? Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa kwanza. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa kwanza. Watumwa wote wanapaswa kuwaheshimu wakuu wao ili kusiwe na sababu ya watu kulitukana jina la Mungu na mafundisho yetu. Wanaweka Mungu na mafundisho ili watu wapate kujua. Watumwa wote wanapaswa kuheshimu wakuu wao. Wakuu ni nani? Wale wakoloni wanao, yani mtu anayekuwa, yani kwa sababu mtumwa ni nani? Mtumwa ni mtu ambaye hana hiari, yani hauna chaguo au yani hauna cha kujitetea, unatumikishwa kazi, hauna hata mshahara, wewe ni mtumwa. Mungu wa Biblia anafurahi hilo. Hilo anaona kwamba ni vizuri tu mtu anaweza kaweka mwingine katika utumwa. Na mtumwa anapigwa, kuna mara hapewi hata chakula. Alafu wanawaambia kwamba muwaheshimu wale wa koloni wanaowaweka katika utumwa na mjinyenyekeze kama vile mnajinyenyekeza kwa Mungu. Utajinyenyekeza, utakuwa kimya kwa sababu unaogopa. Kama vile mtumwa utafanya kitu gani? Hauna chaguo, utafanya kitu gani? Utanyenyekea tu. Lakini haijamaanisha kwamba utamkubali Mungu kwa sababu wewe ni mtumwa, hizo jinsi wanavyofanya utafurahia. Hapana. Ni takataka ambazo wamekuja kutuwekea. Mstari wa pili wa Timotheo 6. Timotheo wa kwanza 6. Watumwa ambao wakuu wao ni Wakristo. Msikilize sasa. Watumwa ambao wakuu wao ni Wakristo wasiwadharau, kwani ni ndugu zao. Mnaona jinsi yani wameweka mitego humo, kwa sababu ni wao ndio walioleta Ukristo. Wao ndio mabwana wanaojiita kama ni mabwana wetu sisi watu weusi. Alafu wanatuambia kwamba wakuu ambao ni Wakristo wa Wakristo, badala yake wanapaswa kuwatumikia hata vizuri zaidi. Yani watumwa watumiki vizuri, yani kazi wanapigwa na fimbo, unapigwa fimbo unaendelea tu kutumika hata vizuri zaidi, maana hao wanaopata faida kutokana na kazi yao ni waumini ambao wanawapenda. Ndugu zangu, mtumwa yani mkoloni anakuweka wewe katika utumwa, lakini anakuita kwamba wewe ni ndugu yake. Hilo linawezekana kweli. Ikiwa unapenda jirani yako, unaweza ukaweka kazi katika utumwa. Kitendo cha kusema kwamba usimfanyie mwenzio kile kitendo ambacho na wewe pia upendi wakufanyie, tayari zana ya utumwa haipo.
Ukubali kumweka mwingine katika utumwa na unasema kwamba ni ndugu yako. Ndugu yako unaweza ukaweka katika utumwa kweli kweli? Haiwezekani. Ni upendo ndugu, ni upendo, hauwezi ukafanyia ndugu yako kitu kama hicho. Lakini haya ndio mambo ambayo yamewekwa ndani ya Biblia za kisasa na watu wakubali tu huu kwamba huu ndio ukweli. Hapana. Tufikirie ndugu zangu. Kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 9 hadi 10. Tito sura ya 2 mstari wa 9 hadi 10 nasema, watumwa wanapaswa kuwatii wakuu wao na kuwapendeza katika mambo yote, wasibishane nao. Ish. Hakuna ubishi. Yaani ni utumwa wa mtu mweusi huu wanaongelea hapa. Maana nyinyi mnafikiri nani dini zilikuja namna gani barani Afrika? Mnafikiri waliingia tu na weusi wakakubali, asante kwa dini. Ulipitika mauaji ya ajabu ikiwa mjui. Weusi kukubali hizi dini ambazo tuna kwa wakati huu tulikuwa tunapiga ndingi ndingi, unafurahi, Bwana ameniokoa. Haikuwa Bwana umeokoa mwanzo huko, haikuwa hivyo. Mababu zetu walipigwa fimbo, walilazimishwa. Hii nawaambia ndugu zangu, someni historia. Walilazimishwa, walipigwa, wengine walikataa kusema namna gani nyinyi mnakuja kutufunza? Sisi ndio tunastahili kuwafunza nyinyi, maana sisi ndio taifa la kweli. Sasa mnatuletea mambo ambayo weusi wengine waliwaua wazungu kipindi hicho. Hamwezi kuambiwa hii historia. Walipinga hiyo, waliopinga waliuawa, maana walikuja na Biblia na wana silaha nyuma. Ndio maana mnasikia katika historia wanasema kwamba utakuwa unauliza huko mwisho, unapenda Yesu aweza namna gani, unakatwa mkono. Wewe unapenda Yesu unakatwa mguu. Ni mambo yaliyopitika, sio kwamba yatakuwa, ni yalipitika. Ni historia ambayo ilipitika, ni vitu hivyo. Ukikataa Yesu wao unakatwa. Ni hivyo. Ni mambo ambayo yalipitika ndugu zangu. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 22. Wakolosai 3:22. Enyi watumwa watihini wakuu wenu wa kidunia katika mambo yote, na si tu wakati wanapowatazama, kwa kuwa mnataka kujipendekeza kwao, ila fanyeni hivyo kwa moyo wote kwa sababu ya kumcha Bwana. N'importe quoi. Kumcha Bwana kitu gani hapo? Wewe kumtumwa utaweza kumcha Bwana namna gani? Si utakuwa unaogopa tu, unatetemeka. Ni kitu gani? No. Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 22. Msikilize hili sasa. Huyu Yesu ambaye wanasema Yesu, msikilize vizuri. Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 22. Maana yeye aliyeitwa na Bwana akiwa mtumwa, huyo huwa mtu huru. Ni kweli. Hapa wanaongea ni kweli. Ikiwa ulikuwa mtumwa, unaitwa na Bwana, unaingia katika kweli, unakuwa mtu huru. Lakini haijamalizika. Haijaishia hapo. Hali kadhalika naye aliyeitwa akiwa mtu huru huwa mtumwa wa Kristo. Ndio huyo ambaye wanasema Yesu. Yaani umeitwa na Bwana umekuwa mtu huru. Lakini ukiitwa na Yesu unakuwa tena mtumwa wa Yesu. Haieleweki, si ndio? Haieleweki. Ikiwa umeitwa na Bwana ukuwa mtu huru, hiyo ni kweli, ni vizuri. Lakini tena ukiitwa na Yesu unakuwa mtumwa, hauna uhuru tena. Kwa hiyo ujifunze, uangalie, je, huyu Yesu ambaye umepokea ndivyo anavyokuona hivi kwamba wewe ni mtumwa wake? Sio kweli. Ili andiko si nzuri. Kwa hiyo hizo ndio andiko ambazo tumegusia tu kuhusiana na utumwa. Sasa msikilize sasa kuhusiana na ukweli kidogo ambao unatakiwa kuwepo kuhusiana na mambo ya utumwa na mambo mengine. Kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wa 22. Warumi 6:22 nasema, lakini sasa mmekwisha kukombolewa kutoka utumwa wa dhambi na mmekuwa watumishi wa Mungu. Faida mlio nayo sasa ni utakatifu na matokeo yake ni uzima wa milele. Hili andiko linaeleweka vizuri. Hapa hata wewe unasikia unasema afadhali. Lakini sasa mmekwisha kukombolewa kutoka utumwa wa dhambi. Ni vizuri. Wagalatia sura ya 5 mstari wa kwanza. Wagalatia 5:1 inasema, Kristo alitupa uhuru. Aliwapa uhuru namna gani? Tumeona kwamba unakuwa mtumwa wa Kristo. Kristo alitupa uhuru, akataka tubaki huru. Basi simameni imara, wala msikubali tena kuwa chini ya nira ya utumwa. Ili andiko linasema afadhali. Hatutakiwi kuwa tena katika nira ya utumwa, lakini tumeona huko juu kwamba Mungu anakubali wengine wanawekwa katika utumwa, ni vizuri.
Kwa hiyo tutoke katika utumwa huo, ndugu zangu, ndio hili andiko, tokeni tuingie katika sasa, tukubali ukweli na tutoke katika hiyo zana yao ya utumwa. Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 17. Wakorinto wa pili 3:17 inasema, hapa Bwana ni Roho, na pale alipo Roho wa Bwana ndipo ulipo uhuru. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo sehemu ambapo unasema kwamba huyu ni mtumwa, huyu ni mtumwa, hakuna uhuru. Maana mtumwa hana uhuru, ndugu zangu. Mtumwa hana uhuru hata kidogo. Hilo nafikiri hilo linaeleweka vizuri. Sasa andiko lingine ni Isaya 61 mstari wa kwanza. Isaya 61 mstari wa kwanza nasema, Bwana Mwenyezi Mungu amenijaza roho yake, maana Mwenyezi Mungu ameniweka wakfu, akanituma niwaletee wanaokandamizwa habari njema, niwatibu waliovunjika moyo, niwatangazie mateka kwamba watapata uhuru, na wafungwa kwamba watafunguliwa. Fadhali linaeleweka ndugu zangu, hili linaeleweka, lakini hayo ambayo tumesoma huku no, hayana hata umuhimu kwetu. Sasa twende kwa hao wanaojiita Wayahudi pale Palestina ambao wapo hapo Israeli, kuonyesha kwamba si wa kweli, ni wa uongo. Maana tunagusia gusia kidogo kidogo. Kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 9. Kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 9 inasema hivi. Ufunuo ni wa nani? Ufunuo ni wa Yohana. Hapa tayari Kristo amesharudi mbinguni, jinsi wanavyosema. Akapewa ufunuo, na ufunuo akapatia malaika, malaika akaja kwa Yohana. Yohana anatuambia, najua taabu zako. Anayeambiwa hapa ni mtu mweusi wewe. Taabu ulio nayo mtu mweusi, ulimwengu wa kiroho unajua taabu ulio nayo. Najua pia umasikini wako. Najua kweli kweli kwamba watu wanasema kwamba wewe ni masikini kweli. Kimwili tunaonekana hatuna chochote, lakini tunayo. Yaani ikiwa ni mali tunayo, lakini tunaonekana kwamba sisi ni masikini. Ingawaje kwa kweli wewe ni tajiri. Utajiri wetu unaanza na kiroho tu, matajiri hata katika nchi zetu tuko matajiri, lakini wanaotufanya sisi tuwe masikini ni wenyewe tena walioleta hizo dini, wazungu wanaokuja kuleta vita na kubeba mambo yetu kupeleka kwao. Najua kashfa walizokufanyia wale wanaojiita Wayahudi, lakini si Wayahudi wa kweli, bali ni kundi la shetani. Hivi ndivyo Ufunuo sura ya 2 mstari wa 9 inavyowaambia ndugu zangu, wale wanaojiita kwamba ni Wayahudi walio pale Palestina sio Wayahudi wa kweli, ni wa uongo, ni kundi la shetani lile lililo pale. Ndio nimewambia kwamba taifa la kweli ni wewe ndugu yangu mweusi. Wale wanajiita kwamba wao ndio taifa la Mungu, lakini si ukweli, ni wewe. Hata Ufunuo unathibitisha hivyo. Tena Ufunuo sura ya 3 mstari wa 9 tena 3:9, Ufunuo 3:9 inasema, sikiliza, nitawapeleka kwako watu wa kundi la shetani, wale wale Wayahudi wanaojiita Wayahudi, eh? Watu ambao hujisema kuwa ni Wayahudi, kumbe sivyo, ila wanasema uongo. Naam, nitawapeleka kwako na kuwafanya wapige magoti mbele yako, wapate kujua kwamba nimekupenda wewe. Oh, Loba. Ndugu zangu, Loba anatupenda, Muumba anatupenda, anatupenda. Kwa hiyo jinsi walivyofanya, labda wataficha historia yetu kwamba tutabaki katika ule ujinga ambao walituletea. Walifikiri kwamba itakuwa hivyo na milele, lakini walisahau kwamba Muumba hawezi akasahau taifa lake hata punje moja, hata sekunde. Lakini ni vizuri kidogo, kwa sababu ikiwa unampenda mwanao, wengine watajiuliza sasa, ikiwa sisi ndio taifa la Mungu huyo unayosema, ni kwa nini matatizo yote yanatujia sisi? Kwa nini sisi magonjwa nini? Sisi tumehasi, tumeacha muumba wetu wa kweli. Na haya yanayotendeka kwetu barani Afrika sehemu zote ni adhabu ambayo tumepewa. Na hiyo adhabu ni nzuri kwetu kwa sababu inatufanya sisi kufikiria ili tujue ni wapi tumeangukia, tusimame ili tufanye kile ambacho kinatakiwa kufanyika. Kwa sababu mzazi anayemwadhibu mwanaye anamwadhibu kwa sababu anampenda. Hauwezi ukamwadhibu mtu ambaye humpendi, ndugu yangu. Kwa hiyo adhabu ambayo tunaipata kweli inaweza kuwa kubwa sana kwetu sisi, ni kweli, lakini tunaipata kwa sababu tunapendwa. Maana ikiwa wewe una mtoto wako, una mwanao, Na hakusikia hata mambo mengine, hata kama anaenda sehemu fulani haujali, eh? Kwa sababu wake yaani haujali hata. Lakini unapomuita mwanao kwambia, hey, kwa nini umefanya hivi? We, hata hivyo sio vizuri, eh? Sio kwamba unamuua, no, unapenda umnyoroshe vizuri ili kwamba atembee njia ambayo inatakiwa kutembelea. Ukweli umerejea, upo. Ndio huu ambao mnasikia kwa siku ya leo. Haya mambo ambayo mnayasikia hamwezi mkasikia sehemu zingine, hata mfanye nini. Baadhi wanayajua, lakini hawawezi wakayaongea na hawawezi wakaja katika kweli, kwa sababu wakija katika kweli matendo yao mabaya yote yataonekana urufu. Ndio maana wanajificha, lakini wanajua kwamba ni ukweli. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba hao ni hivyo. Sawa. Basi kwa hiyo naona kwamba labda kwa leo nafikiri labda tusimamie kwanza hapa naweza namna gani, kwa sababu muda labda umeenda pia, na kuna mengi mengi wapendwa. Hapa hivi nimegusia tu, sijui ilikuwa tu ni juu juu zaidi sana. Kuna mengi ambayo yapo, lakini nikupenda tu kumalizia kuambia kwamba aje labda niache nawaambia tu andiko ambazo mnaweza mkasoma muone kwamba watu weusi ni sisi watu wana wa Israeli. Labda hizi andiko tu kidogo kidogo mbili tatu tu, yeah. Hizi tu hizi mwandike hizi tu, alafu mtaenda kusoma tu nyumbani. Kuna kitabu cha Maombolezo sura ya 5 mstari wa kwanza. Maombolezo mstari wa sura ya 5 mstari wa kwanza ya ambapo kwanza hapa wanaanza kuongelea kwanza mateso ya mtu mweusi gisi alivyo. Lakini unapoenda kwenye kitabu cha Maombolezo sura ya 4 mstari wa 2 aza wa pili, inategemea na lugha. Maombolezo 4:2 nasema watoto wa Sayuni, Sayuni ni Israeli, ni Yerusalemu, walio safi sana, walithaminiwa kama thawabu safi, jinsi gani sasa wamekuwa kama vyombo vya udongo, kazi ya mikono ya mfinyanzi. Sasa unapoenda kwenye mstari wa 8 wa Maombolezo sura ya 4, hapo ndio wanasema sura zao sasa gisi zilivyo. Wanasema sura zao ni nyeusi za hao wana wa Israeli, wana wa Sayuni, sura zao ni nyeusi. Hiyo ni Maombolezo sura ya 4 mstari wa 8, kwa sababu weusi, yani huyu anayeombeleza hapa ni Yeremia, na anawaambia kwamba wana wa Yerusalemu wa Sayuni sura zao ni nyeusi. Kwa hiyo nikupenda kuwazipitishia tu hilo. Pia Maombolezo sura yake ya 5 mstari wa 10 anasema kwamba ngozi yetu ni nyeusi, ngozi yetu ni nyeusi. Yani yule anayesema hapa ni Yeremia, tena amethibitisha hilo. Na kitabu ambacho mliwahi kupata pia kutoka kwa wapendwa ilikuwa ni Ayubu sura yake ya 30 mstari wa 30, ambayo pia Ayubu anasema ngozi yangu ni nyeusi. Kwa ni hayo tu, ni mengi ambayo yapo, lakini tuishie kwanza hapo tu wapendwa. Basi ili kwa kumalizia kwanza ni shukuru kwanza ndugu zangu kwa muda ambao mmekaa hapo kwanza, na haya ambayo mmeyasikia, kuna mageni ambayo mjawahi labda kusikia, kuna mengine ambayo labda baadhi wameumia. Ni kweli, kwa sababu kweli huwa inaumiza, lakini vizuri inapoumiza unaifanyia kazi, sasa ndio vizuri. Haijakuwa tatizo kuuliza, aweza kuchunguza, ni kitu ambacho ni kizuri. Na mjue kwamba haya mambo tunayoyatoa sio yetu. Kuna mgeni wa ajabu ambaye yupo. Nafikiri wapendwa walikuja hapo wiki mbili ambazo zimepita, waliwatambulisheni mambo. Labda kuna wengine ambao walisema mimi ni kitu gani hicho ambacho kinakuja. Ndio maana nikaona ni vizuri kwanza mjue kile ambacho mmeamini, ili sasa baadaye mjue ukweli wake, usahihi uko wapi. Na ndio maana haya mambo ambayo tumeongea yote usahihi wake uko humu, na sio huyu huyu tu. Kuna vitabu vingi ambavyo vimeshatoka ambavyo mledi mzaliwa wa pili baada ya Kristo. Hayo mengine tunaweza tukaongea tena wakati mwingine, ambaye tuko naye mgeni wa ajabu, ndio mwalimu wetu sote, mzaliwa wa pili. Sisemi kwamba labda ni nabii, mzaliwa wa pili baada ya Kristo ndio tuko naye, ndio mwalimu wetu. Na ndio maana ya mambo yote mnayasikia gisi mnavyoyasikia, mambo ambayo tulikuwa tunasoma tunapita pita, tunaanza kuona ni kwa sababu yupo anatuonyesha ukweli ambao upo. Na ndugu zangu, msiwe na woga, msiwe na wasiwasi, msifikiri labda kuna jambo ambalo liko hapa kwa ajili ya kuwaangusha. Hapana, mko katika njia nzuri. Inawaambia nyote mtaenda kuangalia, mtaenda kuchunguza nyinyi wenyewe. Kwa hiyo msiogope lolote, lakini mjue kwamba dini zote katika dunia hii zote ni za uongo. Hii nawaambia ndugu zangu.
Dini zote ni za uongo. Mambo yanayotendeka ndani nyote, sina haja ya kuambia, nyote mnajua. Sina haja ya kuwaelezea, mnajua na mnaona yote yanayotendeka. Lakini ukweli ndio unaokoa. Sote tunatakiwa kutembea kulingana na kweli, kutenda kulingana na kweli. Upendo wetu si wa unafiki. Tufanye kila kitu kulingana na kweli yenyewe, na hiyo kweli ndio itatuweka huru. Na bila kweli yenyewe, ndugu zangu, hatuwezi kuokolewa hata siku moja. Kwa hiyo cha msingi ni kulala, kuamka, mnafikiria mazuri, sio kufikiria mabaya. Na ikiwa kuna itilafu, mnakosoana kama vile wapendwa ambao mko sehemu moja. Ikiwa kuna swali mnaulizana ili kwamba muendelee vizuri. Maana lengo la mafundisho haya ambayo tunatoa kila wakati ni utakaso tu, hakuna kitu kingine. Maana unapoingia katika kweli hii ya neno la Loba, hautafunzwa kitu kingine, utakaso tu, kujitakasa, yaani kujiepusha na dhambi. Ndugu yangu, hakuna kingine ambacho kinazidi hicho. Acha uongo. Uongo ni chanzo cha uongo, ni ibilisi mwenyewe, ni shetani. Kwa hiyo sisi tunatakiwa kuwa wana wa nuru ili kwamba tuvike miili ambayo ni mizuri. Unapotenda kizuri dhidi ya mwenzio ni vizuri zaidi, inaleta furaha, inaleta amani. Kwa hiyo haina haja kulumbana, haina haja kuteta wengine. Kwa nini? Ikiwa unamwona mwenzio kwamba anafanya hiki, muite kwa upendo, umuulize, mwambie kwa nini unafanya hivi, mimi nifikiri hivi na hivi. Msikilize jinsi atakavyosema, lakini sio kwa ajili ya kutetana, aweza kufanya mambo mengine. Haina umuhimu, haina maana. Tuache mambo ya uzinzi, uzinifu, kwenda huku na huku, haina umuhimu yoyote. Kila kitu kinapaswa kupangiliwa, kuna mpangilio ambao upo, na huo ndio tunatakiwa kufuatilia sisi sote. Lengo ni kuokolewa, ndugu zangu, sio kitu kingine, ni wokovu tu. Kuna kingine, hakuna kingine, lengo hakuna kingine, ni hilo tu. Ndio maana tunasisitiza. Kwa hiyo nimeshukuru sana wapendwa pia ambao wametufuatilia, ambao wapo kwenye Zoom, tuko wengi pia ambao wanatufuata. Kwa hiyo nimeshukuru sana na nyinyi pia muda wenu ambao mmechukua. Chunguzeni wengine ambao ni mara ya kwanza kusikia haya, msishituke sana ndugu zangu, lakini muende kuchunguza. Nimewapatia hiyo, muende kuchunguza tu polepole, na mnauliza wapendwa ambao wako pembeni, imekuwa namna gani? Ukiwa na swali unarejea, hapana kufikiri sana vingine, no, rejea ikiwa kuna swali unauliza, hili liko hivi, liko namna gani, hivyo hivyo tu. Kwa hiyo Loba anaendelea kujitukuza. Basi nafikiri labda nimalizie tena na kuweka ule wimbo, sijui kama mtafurahia, alafu ndio mnafunga huko. Kama mtafunga niweke tena ule wimbo ambao tulianza nao, labda itanipatia furaha zaidi na nyinyi pia. Asanteni.
Nitazamapo juu mbinguni, naona mwezi, jua nazo nyota viliumbwa kwa uweza wa neno lake Loba Muumba, na tangu vilipoumbwa hakuna kilichowahi kuharibika. Tunastahili kukuabudu mchana pia na usiku, Loba wetu we, kwa kuwa wewe ndiye muumba wetu, wastahili sifa Baba milele na milele. Tunastahili kukuabudu mchana pia na usiku, Loba wetu we, kwa kuwa wewe ndiye muumba wetu, wastahili sifa Baba milele na milele. Bali kilichotengenezwa kwa mikono ya wanadamu, hata kama kikawie namna gani, lakini mwisho wake kuharibika. Tunastahili kukuabudu mchana pia na usiku, Loba wetu we, kwa kuwa wewe ndiye muumba wetu, wastahili sifa Stahili kukuabudu mchana pia na usiku, Loba wetu we, kwa kuwa wewe ndiye muumba wetu, wastahili sifa Baba, milele na milele. Tunastahili kukuabudu mchana pia na usiku, Loba wetu we, kwa kuwa wewe ndiye muumba wetu, wastahili sifa Baba, milele na milele. Tunastahili kukuabudu mchana pia na usiku, Loba wetu we, kwa kuwa